That democratic right.
Meanwhile, Wiper Party leader Kalonzo Musyoka has fired back at Deputy President William Ruto over claims that he is unhappy in the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party. Now, Kalonzo, who led a section of Azimio leaders on a charm offensive right here in the capital, asked Ruto to leave him alone and focus on his duel with Azimio presidential candidate Raila Odinga for State House. Kalonzo called on Ruto to desist from attacking President Kenyatta, reiterating that the battle for the top seat was between the second in command and Raila Odinga and not with the outgoing head of state. Other Azimio leaders on the trail drummed up support for Raila Odinga and Martha Karua, terming them as better suited to take over as the country's fifth in government.
Ruto kwanza amejifanya yeye ndio wakili wa Kalonzo. Anasema Kalonzo alifanyishwa interview na Raila alafu akaanguka. Huyu Kalonzo ameteswa, huyu Kalonzo ameumia. Nataka kumwambia rafiki yangu Ruto, my friend, ngojea, mimi sina, si hata jina yangu haiko kwa ballot paper. Utakuta Raila Odinga na wewe mwenyewe na utaangushwa kwa sababu Kalonzo ana nia safi. Kura ya Kalonzo ni moja. Kwa hivyo wawache kulialia ati mimi nimeteswa. Nimeteswa na watu wengi, ni kweli, lakini nikiteseka na Wakenya wapate manufaa, mimi sina ubaya.
All right, that's a good place to take our first break on Kivumbi 2022, but it continues into the next hour because in the next hour, we'll be talking about IEBC's penultimate week.